Karibuni tena, na leo ndio ile siku ya kile kipindi pendwa ulichokisubiria cha clip na faida ndani utajipatia. Karibu tuyajadili, tuyachambue pamoja, tupia komenti yako, ni mchanganuo wa hoja. Hiki ni kipindi chako, na kama nilivyokwisha sema ni clip na faida. Karibu tena na tena.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika mambo mazuri kabisa ambayo yanapatikana kupitia matendo ambayo yanahusiana na dini yetu ni kwamba tunabarikiwa katika mambo yetu. Usisahau popote pale ambapo unapokuwa unafanya matendo yoyote yale ambayo yanahusiana na ibada mbalimbali, wema mbalimbali, kwamba pamoja na kupata ujira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayabarikia maisha. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azibarikie juhudi zetu, abarikie maisha yetu, abarikie ibada zetu, ziwe ni fahari kwetu duniani na kesho akhira. Leo katika kipindi chetu cha klipu na faida tutapata faida adhimu kabisa. Na kabla ya hapo tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia umma huu uwe ni umma wa da'wa. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyie mmekuwa ni umma bora ambao uliotolewa kwa watu. Kwa nini ya Rabbi? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kwa sababu mnaamrisha mema na mnakataza maovu. Watu'minuna billahi, na mnamuamini Mwenyezi Mungu. Katika kila amali mnayofanya mnatanguliza imani ya kumuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha lipatikane kundi katika sisi au miongoni mwetu ambalo litaita katika njia ya haki. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, waltakum minkum ummatun yad'una ila khair, lipatikane miongoni mwenu kundi ambalo litaamrisha mema, linaita watu katika khairi. Wayamuruna bilma'rufi wayanhauna 'anil munkar, na wanaamrisha mema na wanakataza maovu. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio ambao watakaofanikiwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa ujumla umma huu ni umma wa da'wa, kutaka kulingania na kuokoa watu wawe mbali kabisa na ghadhabu na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni urahisi ulioje ndugu zangu wapendwa watazamaji, da'wa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, balighu anni walau aya, nifikisheni japo aya moja. Ukifikisha akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukijipamba wewe na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka wewe ni mlinganiaji kabla hata haujanena neno moja, haujatamka neno lolote lile ambalo linaitwa neno. Na leo katika kipindi cha leo tutaishi dawa, ndugu zangu Waislamu, katika wakati tumekuwa tuna taksiri katika kufikisha neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali katika sehemu nyingi dawa au ulinganiaji umeishia misikitini, katika wakati watu ulimwenguni walio nje ya misikiti ambao sio Waislamu wanaabudu vitu vya ajabu ajabu, wanaabudu watu, wanaabudu masanamu, wanaabudu miti, wanaabudu vitu vya ajabu ajabu, wanahitajia dawa hii ambayo tumeilaza msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake na wema waliotupita wangebakia misikitini, basi leo Uislamu usingewafikia watu wengi sana duniani. Katika wakati huu huu ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba wakati wewe ni Muislamu, kuna watu wengi sana ambao wana haja na dini ambayo unayo ifata. Leo matatizo mengi, mashakili mengi, balaa nyingi ambazo zipo ulimwenguni zina haja ya dini ambayo inaitwa Uislamu ili matatizo yote yaishe, kwa sababu tukifata njia ya Mwenyezi Mungu ulimwenguni mambo yote yatakuwa katika kheri tupu kabisa. Twendeni katika clip ya mwanzo katika kipindi cha leo, wapendwa watazamaji, tuone namna gani watu wapo mbali na kumtambua Mola wao, kutambua dini ya haki, ili tupate kujua sisi kama ni duat ila Allah Ta'ala tuna haja kubwa ya kuenda nje ili tuweze kuleta watu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende katika clip ya mwanzo ambayo ndio itakuwa ni ya kuanzia kipindi cha leo, lakini pia klipu hii na kuomba ufungue masikio yako upate kujua watu wapo katika ghafla au hawajafikiwa kabisa na dawa, bal hata hawamjui muumba wao jalla jalla. Twende bismillah.
Mube matuma be mi loke mutu goe.
Hawa ni watu, mpendwa mtazamaji, ambao kama unavyoona mwenyewe unashuhudia.
Yaquluna annahum yasma'una annahum yubsiruna walakin la ya'lamuna annahum yubsirun.
لا يعرفون. هل عندهم هل يعتقدون أن الله قادر على إحياء الناس بعد موتهم؟
Ya ngina mu bia mwe go ba ya ge na gbiva ukpe wula gwela wono a هناك بعض الناس يقولون الله ليس له قادر على أن يحيي الموتى.
لا
Huyu wameulizwa hawa, je, wanamjua Mwenyezi Mungu? Akasema hapana. Je, mnaamini kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kuhuisha maiti? Wakasema hapana. Yote haya hawajui, mpendwa mtazamaji.
حول ولا قوة إلا بالله.
Naam.
نعم.
تعالى الله عما يقولون.
Angalia kabila zima, watu wote hawa wanatakiwa waokolewe na moto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimepita janaza la Myahudi, akawa anatoa machozi sallallahu alaihi wasallam, akamwambia hadhihi janazatu Yahudi, akasema ni nafsi moja ambayo imeniponyoka inakwenda katika moto wa Jahannam. Sasa wote hawa mbele yako mpendwa mtazamaji hawamjui Mwenyezi Mungu wala hawaamini kwamba yupo mwenye uwezo wa kila kitu. Mimi na wewe kama ni dua, tuko wapi kwenda kuwafikia hawa, kwenda katika miji yao, vijiji vyao, sehemu zao, ili tupate kuwaita katika njia ya Mwenyezi Mungu? Mtume kamlilia Yahudi mmoja, mimi na wewe je? Twende tusikie vizuri clip yetu.
هل يعتقدون أن الله قادر على كل شيء؟ قادر على كل شيء.
Ya wala gwela ke go go takiduna anna Allah qadir ala kulli shay.
لا يعتقدون أن الله،
La yatibna.
Subhanallah.
إذن هو إله هكذا في السماء وليس قادرا، هكذا يعتقدون.
Wao wanaamini kwamba huenda kawa ni Mungu tu ambaye yuko mbinguni, lakini hana uwezo wa kila kitu. Subhanallah taala.
Naam.
نسأل الله السلامة والعافية. يعني جردت قلوبهم من أي تعظيم لله عز وجل، لذلك سهل على الشيطان أن يسوقهم إلى عبادة الأصنام
Ndio maana sheitani akapata fursa walipokuwa katika nyoyo zao hakuna muumba, hayupo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawajafikishiwa dawa ambayo itawatambulisha kwamba wao ni viumbe walioumbwa na muumba Jalla Jalalu, ikawapelekea wao, wapendwa watazamaji, kutafuta Mungu mwingine ambao wanawaamini wao kwamba ni Mungu aliyeumba, mwenye uwezo, mwenye kutibu, mwenye kufaa, mwenye kudhuru. Yote haya kwa sababu hawajafikishiwa dawa na walinganiaji. Walinganiaji hawajafanya juhudi za kuwafikishia dawa. Katika wakati mpendwa mtazamaji, au ewe mlinganiaji au daia, watu kama hawa wanahitajia kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumekaa tunalumbana misikitini, kukufurishana, kufasikishana, kutumia mimbar za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutoana katika dini badala ya kutoa Waislamu katika dini. Kwa nini tusifanye juhudi tukaje katika kalimatin sawa, tukutane sisi walinganiaji, mashekhe wa hadhiri katika neno moja ambalo tuwe tuna hamu kubwa ya kuokoa watu hawa na wa aina yake na wa aina yao ni wengi ulimwenguni, wanahitajia kuokolewa na ghadhabu na adhabu za, bal wanahitajia kumjua nani muumba, kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili watoke katika ujahilia waje katika dini ya haki ambayo Mwenyezi Mungu asema inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki ambayo anaridhia Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Tusikilize kila kitu, kila swali ambalo umeulizwa, hapana, hapana, hatujui, hatujui, hatujui. Subhanallah.
والأحجار والأوثان. قوم لا يعرفون أن الله قادر على كل شيء ولا يعلم كل
قوم لا يعرفون أن الله قادر على كل شيء.
Naam.
شيء ولا يعلم كل شيء.
هل يعتقدون أن
هل يعتقدون أن الله ينام؟
Ya wala gwala ke go ayi yakiduna anna Allah yanam la hawla wala quwwata illa billah.
Anasema huyu shekhe kwamba wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analala, yani la takhudhuhu sinatun wala naum, haumchukui usingizi wala kulala jalla jalalu. Wao wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu analala, ambao wanaomjua Mwenyezi Mungu katika miongoni mwao. Subhanallah ta'ala.
يعتقدون أن الله ينام؟
Yanam.
من أين جاءهم هذا الاعتقاد؟
La ilaha illa Allah. Wanaamini,
Yete la abu mi do hi kamo de mo mugi ye se won abu mi do يقولون في هذا في تفكيرهم هكذا هم لا
wanauliza mmejuaje kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analala? Sema basi tu katika fikra zetu hakuna aliyetufundisha, basi tunaamini, basi hivi hivi tunaamini, ili mradi tunaamini kama Mwenyezi Mungu analala. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, ta'ala Allahu an dhalik.
قل لهم هذا تفكير الشيطان، الله لا ينام ولا ينبغي له أن ينام.
يفكرون بهذا.
لو نام لفسدت السماوات والأرض.
Bila shaka wapendwa watazamaji, kwa klipu hii kwanza nimetaka kufahamisha watu wengi ambao tunafuatilia vipindi vyetu hivi na kwamba dawa inahitajika katika kila sehemu, vijijini.
Ya.
Angalia kabila hii ambayo ipo katika sehemu fulani Afrika, hawajui, hawamtambui kabisa Mwenyezi Mungu. Ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremka pale Makka au akaenda huku na kule, akakuta watu ambao hawajapatapo kusikia kwamba kuna muumba ambaye ameumba ardhi, ameumba mbingu, amewaumba wao. Lakini hawa ndugu zangu wapendwa watazamaji, wamepata kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Sasa pia ndugu zangu wapendwa watazamaji, Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi anasema hivi, la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-laylu wan-nahar. Anasema sallallahu alaihi wasallam, jambo hili na maana dini ya Uislamu itafika katika kila sehemu ambayo imefikiwa na mchana na usiku. Wala yatruka Allahu baita madarin wala wabrin illa adkhalahu Allahu ta'ala hadha ad-din. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoacha nyumba ambayo imejengwa na udongo au na mawe isipokuwa ataingiza dini hii, na maana wataisikiliza, aifate atakayefata, aikatae atakayekataa, bi'izzi azizin au dhullu dhalin au bidhilli dhalin, kwa atake atakayetaka, akiwa ni dhalili au ni dhaifu, basi dini hii itamfika. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, vile vile ni hofu iliyokuwa kubwa, hofu kubwa kabisa sisi kama ni walinganiaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, ikiwa nyinyi mtaacha dawa basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta wengine. Sisi kama ni wenye kufahamu lugha ya Kiarabu, tunaofahamu dini, tunafahamu Qur'ani, tunafahamu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lugha ambayo imeteremka Qur'ani hii. Tuna haja kubwa kabisa, wapendwa watazamaji, enyi walinganiaji, enyi washekhe, enyi mashekhe, enyi wahadhiri, kufikisha, hasa nazungumzia wanaozungumza lugha ya Kiarabu katika vijana wa dunia nzima inakuoneni nyie, ili mpate kufikisha neno la Mwenyezi Mungu ambalo mnalifahamu kuliko aajim, wale ambao hawazungumzi lugha yenu. Lakini pia kila anayejua vizuri lugha hii, wajibu kwake, ndugu zangu wapendwa watazamaji, aelewe kwamba ana haki ya kufikisha ili apate kuokoa watu katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu na wawalete katika njia ya haki. Twende katika klipu yetu ya pili ambayo pia itaonyesha athari kubwa, ndugu zangu wapendwa watazamaji.
Hili ni gereza la Arlington County jimboni Virginia, ambapo Said na wafungwa wengine wamekusanyika kwa ajili ya sala ya Ijumaa.
There's not too many programs that we actually have here.
Hatuna programu nyingi hapa, kwa hiyo inapofika Ijumaa kwenye sala inafanya wiki kuwa rahisi na nzuri.
So coming on Fridays, having Jumu'ah prayer, it makes the weeks easier and better.
Said ni mmoja kati ya wafungwa 33 waliojumuika katika sala. Maafisa wa gereza wanasema wafungwa wengi katika gereza hili wapo hapa kwa sababu ya uhalifu wa vitu vidogo vidogo.
Just helping me get on the better path of life and finding,
Inanisaidia mimi kupita katika njia bora na kujua imani yangu.
my faith.
Meneja wa programu hii Christine Kane anasema gereza hili lilihitaji mwalimu wa dini wa Kiislamu kuongoza ibada, kwa hivyo akawasiliana na vituo na mashirika ya dini ya Kiislamu. Shirika la Islamic Circle of North America likaanzisha mradi wa kuwasaidia wafungwa Waislamu mwaka 2017 unaoitwa Muslim Prisoner Support Project.
Now Rahim is the one who is merciful all the time. Doesn't let down, doesn't decrease, and is always consistent in that mercy.
Hivi sasa mradi umekuwa na sasa unasaidia magereza 12 katika nchi nzima kupata watu wa kujitolea kwa kuongoza sala za Ijumaa na elimu ya Kiislamu.
So I like to think of Rahman and Rahim.
Muslim Prisoner Support Project is about helping all the Muslims in the United States with their basic needs of Islamic education, about prayer, supplies, whatever that they may need.
Mradi wa Muslim Prisoners ni wa kuwasaidia Waislamu wote wa nchi nzima kwa mahitaji muhimu kama sala, elimu na mengine. Pia tunawaunganisha na mashirika yanayowasaidia kisheria kama vile wanasheria wa Kiislamu.
We're also linking them to other organizations.
Mfungwa Sean Dayson ambaye alibadili dini na kuwa Muislamu mwaka jana anasema anashukuru sana kwa huduma hizi.
It's been really helpful for me being a new Muslim,
Imekuwa ni msaada mkubwa kwangu, haswa kwa vile mimi ni Mwislamu mpya. Naweza kujiunga katika sala ya Ijumaa na napata vitabu ili kuniwezesha kujifunza zaidi kuhusu Uislamu.
Wafanyakazi wa kujitolea pia wanasema wanajisikia vizuri kusaidia katika programu hii.
And I've done some khutbahs in the past, I didn't know the full extent of what the program entailed, but I look forward to giving khutbahs and helping community da'wah.
Nimefanya mafundisho katika siku za nyuma. Sikujua programu hii ina nini haswa, lakini niko tayari kutoa mafundisho na kusaidia zaidi.
Gereza la Arlington County linasema wafungwa 100 mwaka jana walishiriki katika mfungo wa Ramadhan. Wafungwa na waandaaji wa mradi wanasema wana matumaini kuona mradi huu utapanuka zaidi katika magereza mengine hapa nchini Marekani. Aida Isa, VOA, Washington.
Kama ulivyofuatilia mpendwa mtazamaji, dawa kila pahala. Ndugu zetu hawa katika nchi ya Amerika wameweza kuingia hata gerezani, jela, ili wahakikishe vile vile Uislamu unafika kama tulivyosoma katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo punde kwamba Uislamu utafika kila pahala, na Uislamu bila shaka umefika hadi jela, umeenda kule ndani, na angalia namna gani walipousikiliza ufahamu, wakaufahamu Uislamu namna gani wanaukubali. Utakuta wengine hapa walikuwa ni walevi, labda wazinifu, labda ni walevi wa dawa za kulevya, madragas au mashabaha dhali, kwenye magenge ya ajabu ajabu, wauaji, wahalifu wa makosa makubwa makubwa na madogo madogo. Lakini Uislamu, ndugu zangu Waislamu, ulipokita katika nyoyo zao umezilainisha hizi nyoyo, wameukubali Uislamu kidhati. Na dalili tosha kabisa ni kwamba ona katika skrini hapo wameweza kumsujudia Mwenyezi Mungu baada ya kuasi muda mrefu sana. Tuna masulia kubwa, tuna jukumu kubwa sana sisi wahadhiri, sisi walinganiaji, kuhakikisha kwamba da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ad-da'wa al-maidaniya, da'wa katika nyanja mbalimbali za nje ya misikiti, nje ya taasisi za Kiislamu ifike kwa njia fulani, lakini pia kwa hikma. Angalia hawa bila shaka wameukubali Uislamu waliopata adduat alladhina, yani wanatumia hikma katika kufikisha neno la Mwenyezi Mungu. La sivyo huwezi kabisa kudhania au kufikiria, mpendwa mtazamaji au ewe mlinganiaji, ya kwamba mtu atoke kuwa ni mlevi wa dawa za kulevya, mtu awe ni jambazi huko nje, mtu awe ni mzinifu, mlevi wa wenye maasi makubwa makubwa, labda huenda akawa ana maris amal qaumi Lut, huenda anafanya uchafu wa watu wa Nabii Lut alayhi salam, lakini huku jela amepata silaha laini ya Uislamu, akaukubali na akathubutu kusema ashhadu an la ilaha illa Allah. Na hii ndiyo haja ambayo tulionayo leo katika ummati al-Islam. Ndugu zangu Waislam, zipatikane da'wa katika kila sehemu, katika kila pahala, ili tuhakikishe kwamba dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inafika kila pahala. Twendeni katika clip yetu ya tatu ili tuunganishe da'wa namna gani watu wanafanya kazi da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji, bila shaka umma huu ni umma wa da'wa kwenda mbele au songa mbele. Clip yetu ya tatu ndugu zangu Waislamu leo,
This may seem very bizarre to you, but it's considered perfectly normal for the tribe we visited. Now, I need to warn you that this time it wasn't one of our comfortable, happy Dawah missions.
clip yetu hii ya sasa wapendwa watazamaji ni klipu ambayo inahusiana na moja katika adduat mashuhuri sana ulimwenguni, na wanazifata kabila mbalimbali za nchi mbalimbali, ukaenda na juhudi zao ni juhudi kubwa kabisa, na wameweza kusilimisha mamia bal maelfu ya watu kupitia juhudi zao. Wanatoka katika nchi za Britania, nchi za uzunguni kama ninavyosema, Amerika na huko na kule, ili kuhakikisha kwamba dini hii ambayo ni haja ya ulimwengu mzima inafika katika kila uwanja, katika nyanja za dunia hii. Tuangalie vipi na misukosuko gani ambayo iliwapata watu hawa, lakini pia hawakuacha dawa mpaka wamehakikisha kwamba dawa imefika na imekubalika, pamoja na kuwa mwanzo kabisa kabila hii ina maslaha yao, walipata tabu, wakataka kuhujumiwa, walikataliwa, walitaka kufukuzwa katika sehemu, lakini pia hawakuacha dawa mpaka wametoka pale, wakaja kundi la watu kuja kukubali Uislamu. Tufuatilie inshallah.
The reactions we received from the villagers took us all by surprise. We were welcomed to a small village in Papua New Guinea.
Hapa ni Papua New Guinea, manake ni nchi ambayo inajulikana ndugu zangu Waislamu, lakini pia wengi katika kabila mbalimbali kama ninavyozungumzia Afrika, kabila za Kimasai, huku kuna kabila za aina yake ambazo hawajapatapo kabisa kusikia kuhusu Uislamu. Mimi kama ni daia, wewe kama ni mlinganiaji, tuko wapi sisi ndugu waislamu katika harakati kama hizi ambazo zimekubalika katika sehemu nyingi katika dunia hii na zikawa sababu za kusilimisha? Kumbuka daima wa abada, Mtume amelizwa na mtu mmoja kabisa. Mtu mmoja kamliza Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa sababu anakwenda katika moto wa Jahannam. Itakuwaje sisi leo tunaishi na jamii ambazo zinatuzunguka, jamii za karibu, wanakuja watumishi manyumbani mwetu, wanakuja watu ambao wanaishi katika nchi zetu wakiwa sio Waislamu. Hujapatapo, hujathubutu hata siku moja kumwambia kuna Mungu au kuna mtume au kuna Qur'ani au kuna imani ya akhira, kuna imani ya kadha. Hujawahi hata kufungua kinywa chako kumwita mtu, haujawahi kutekeleza hadithi ya Mtume ambayo inasema balighu anni walau aya, basi nifikishieni japo aya moja. Na muona hajakuwa Muislamu na anakunywa pombe na anazini, yupo mbali namna gani na Mwenyezi Mungu, bado hujamuita hata kumwambia kuna Mungu au dhambi au uharamu wa pombe. Angalia watu hawa namna gani wanakwenda katika kila pale kuhakikisha kwamba dini ya Mwenyezi Mungu inasonga mbele.
With the chief's permission, we started sharing the message of Islam with the entire tribe.
Is alone that is right to be worshipped, and there is nothing like God.
After
Anasema hayupo ambaye anayestahiki kuabudiwa kwa haki zaidi ya Muumba ambaye ni Allah Jalla Jalaluhu. Walianza kuwapa dawa, kuwajulisha kwanza kabisa wamjue nani Mwenyezi Mungu na wapate kutambua kauli ya tauhidi, la ilaha illa Allah. Hili ndio jambo la kwanza kabisa.
sharing the message, we asked the same question we always do. Who is ready to accept this beautiful religion of Islam? And subhanallah, instead of hundreds of people raising their hands for the Shahada, there was pin drop silence.
Lakini pia ndugu zangu Waislamu, baada ya kuwashereheshea, kuwafahamisha nini Uislamu, uzuri wa Uislamu, wakawauliza swali, je, yupo mmoja wenu ambaye yupo tayari kuukubali Uislamu? Yupo miongoni mwenu yupo ambaye yupo tayari kuukubali Uislamu? Wanasema hakuna hata mmoja ambaye aliyeinua mkono wake kusema mimi naukubali Uislamu. Lakini je, walinganiaji hawa walichoka, waliacha, wakasema pote la pote waacheni, hawataki Uislamu, waende motoni? Kalla wa hasha. Waliendelea kuwafahamisha na kuwakinaisha na kutumia uslubu mbalimbali, njia mbalimbali ambazo zitawaacha waufahamu Uislamu kiundani zaidi na wapate kusilimu. Akaendelea, ndugu za Uislamu, tuendelee.
Nobody raised their hands. Instead, they expressed their frustrations and started questioning our
Angalia, wakawa wakali tena, wakaanza kuwaashiria kwamba kuwapa maswali ya ajabu ajabu ya kukataa Uislamu. Badala ya kukubali Uislamu, wengine wakawa ni wakali, wanaukataa Uislamu. Je, walichoka? Hapana, waliendelea.
points. We were outnumbered in a remote village on the other side of the world. So what did we do?
As Muslims, we believe in Jesus. You see the name of Jesus in the Quran.
Wakatumia njia ya hikma, na hapa ndio hikma ambayo inahitajika kwa walinganiaji, ndugu zangu Waislamu. Wakasema sisi kama ni Waislamu tunamwamini Yesu, tunamwamini Isa alayhi salam, na tuna sura kamili katika Qur'ani inaitwa sura ya Maryam, Surat Maryam. Na Isa alayhi salam ametajwa katika Qur'ani zaidi ya kutajwa mtume wa Waislamu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwenda kunongoneza ewe Muislamu, Nabii Isa alayhi salam vile vile ni mtume wetu sisi Waislamu. Lakini pia nataka wafahamishe kwamba vitu vingi sana vinafanana baina ya Uislamu na dini ambayo wanaitakidi wao kama ni Ukristo, lakini hikma ni kubwa iliyoje ambayo walitumia ili wapate kulingania watu hawa. Na hapa napenda kuambia walinganiaji, usichoke inapokuwa njia hii labda haijawafaa watu fulani, wewe usiache, fata njia nyingine, kama sio hii fata ile, kama sio hii fata hii, ili uhakikishe kwamba Uislamu wanaukubali, kwa sababu hii ni dini ya haki inaendana na fitra.
You see chapter named after his beloved mother, Mary, a whole chapter dedicated.
We continued to give dawah. We continued to clarify their misconceptions. We continued to answer their questions.
Anasema tukaendelea kuwapa dawa, tukaendelea kuyajibu maswali yao, tukazidi kuwapa ufahamu mzuri kuhusu Uislamu, tuhakikishe kwamba wanaukubali.
And we told them more about the similarities between Islam and Christianity. Some of the brothers showed them how to pray Salah
Wakaamua ndugu zangu Waislamu wawaoneshe mbele yao namna wanavyosali Waislamu, na hiyo ndio hatua walichukua nyingine. Dawa inahitajia njia baada ya njia, kama alivyofanya Nabiullahi Nuh alayhi salam, mara njia hii, mara njia ile, mara njia hii, hadi hakikishe kwamba dawa inakubalika. Lakini pia wakaonyesha namna gani ya kusali au wanavyosali Waislamu.
step by step. As we were about to leave the village, people began surrounding our car. They wanted something from us, to take their shahada.
Allahu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ashhadu.
Hawakuchoka mpaka wamehakikisha kuna kundi la watu. Anasema tulipokuwa tunataka kuondoka sasa, tunawaaga, wakaja watu wakalizunguka gari letu tusiondoke. Kumbe ndugu zangu Waislamu wameshashauriana, wamekaa wakasema hii dini ndiyo dini ya haki ambayo inatakiwa tuifuate. Wakaja pale wakapigishwa shahada, takbiri Waislamu, takbiri, takbiri Waislamu. Hebu sikiliza, hebu ona utamu wa dawa na utamu wa Uislamu unapokuwa umefahamika.
People began surrounding our car. They wanted something from us, to take their shahada.
Ashhadu.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa
Allah
Wa ashhadu.
ashhadu.
A remote tribe from Papua New Guinea who may have never even heard of Islam before recognized the truth.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hawa watu ambao hawa ni watu ambao hawajawahi kabisa kusikia kuhusu Uislamu, na ni wengi namna gani wapo katika dunia hii tunaishi mimi na wewe mlanganiaji, hawajapatapo kusikia Uislamu mpaka wakati huu ambao unanisikiliza. Katika wakati tumekaa sisi kwa sisi Waislamu tunalumbana, tunatukanana katika mimbari za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Angalia watu wangapi wana haja kuingia katika Uislamu wakati huu ambao tumekaa tunapigana, tunatukanana sisi kwa sisi. Tungeleta watu wangapi katika dini hii? Tutamjibu nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama akituuliza tumekaa tunatukanana, tunatoana katika dini badala ya kuleta watu katika dini? Mmoja katika mashekhe ndugu zangu Waislamu, siku moja alikuwa anasali ndani ya msikiti wa Al-Kaaba al-Musharrafa. Akaja mmoja katika Waislamu wenzake akamwambia, hivi unavyosali sala yako haikubaliki na unatakiwa uingie katika Uislamu. Huyu shekhe akatumia hikma akamwambia, mimi nipo tayari katika msikiti ninasali, mimi ni Muislamu kama wewe. Kama kweli unajiona kwamba unaweza kufanya dawa, kawalete wale ambao wapo nje ya msikiti waje kusali, hapo utakumfanya mambo mazuri. Ama kunitoa mimi msikitini na kunikufurisha, hii sio hikma. Waislamu, wakati tunaotumia kutukanana, kukufurishana, twendeni taalu ila kalimatin sawa bainana, tuje katika neno moja tukawaita wasiokuwa Waislamu katika dini hii, wana haja ya kuokoka. Allahu akbar. Anasema huyu kwamba hawa watu hawajapatapo, hawajawahi kusikia kabisa kuhusu Uislamu. Lakini nakuuliza swali, walipopata dawa walijua haki? Waliingia katika dini? Walisilimu? Hawa kesho watazaa watu wangapi katika dini hii ambao watakuwa ni Waislamu wa mwanzo kabisa? Hawa waliowasilimisha sasa watapata thawabu ngapi kizazi baada ya kizazi mpaka siku ya Kiyama kinaenda katika mizani ya hasani zao? Allahu akbar, Allahu akbar, ndugu zangu Waislamu. Na dalili ya haya ambayo tunayasema leo katika kipindi chetu, na nitamalizia kwa klipu moja adhimu kabisa ambayo itatupa message, risala, barua kali kabisa Kwa kila mlinganiaji ambaye huenda labda amekaa msikitini kwake tu, katika madrasa yake tu, amesahau kabisa da'wa almidania, kwenda kulingania masokoni, kwenda kulingania maporini, vijijini, miji mikubwa, miji midogo, barabarani, huku na kule, ili hakikishe Uislamu unafika. Hii klipu ndugu zangu Waislamu, na kuomba ewe mlinganiaji, kama haijakuathiri rudia mahesabu yako katika da'wa ya kufikisha. Kama haijakuathiri au kama haijakuita katika da'wa alhaqa, da'wa ya kweli, basi rudia mahesabu yako. Rudia mahesabu yako. Kama klipu hii haitokuamsha ukaijua da'wa ya kweli iko wapi. Kuwaelimisha watu katika dini ya Uislamu, naam, ni kitu kizuri, lakini ndugu zangu Waislamu, kuwaleta watu katika dini hii ndiyo muhimu zaidi, ni kuwaokoa. Allah mtukufu kupitia ulimi wa Nabiullahi Yaqub alayhi salam alikuwa akiwahusia wanawe na kusema wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife ila na nyie mmehakikisha kwamba mnafata dini ya haki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala min, na atakayefuata mwenendo mwingine ambaye sio Uislamu hatakubaliwa na siku ya kiyama atakuwa miongoni watakaopata hasara. La ilaha illa Allah. Namalizia kipindi cha leo kwa klipu adhimu kabisa, ndugu zangu Waislamu, tuizingatie sana. Sema bismillah.
Sisi tungefurahi sana mngeweza kuja kwetu, kwa maana hatujawahi kupata neema kama hii. Lakini nimefurahi sana kukutana na mtu pekee ambao ameamua kuja kutuletea dini huku vijijini. Na nimefurahi na nimesilimu. Tumekuwa kama watu watatu tuliosilimishwa siku hiyo. Na hata juzi tulipopata taarifa ya mkutano tulifurahi sana kuja huku. Ningeomba kuambia ndugu zangu Waislamu kwamba
Tusimame kidogo hapa ndugu zangu Waislamu. Hawa bila shaka hawajawahi kusikia kuhusu Uislamu kama wale wa mwanzo ambao walikuwa wanaulizwa kila kitu kuhusu Mola wao aliyewaumba hawajui. Wanasema a a a a, hatujui, hatujui. Lakini pia message kali kabisa ametufikishia ndugu yetu mpendwa Mmasai huyu. Message hii itaanza sasa hivi na kuomba isikilize kwa makini sana. Na kuomba isikilize kwa makini sana mpendwa mlinganiaji, ewe shekhe, ewe muhadhiri, ewe ambaye unataka na una hamu ya kuokoa nafsi yako na kuokoa wenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yu'minu ahadukum, haitokamilika imani ya mmoja wenu hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hadi ampendelee nduguye kile anachopenda katika nafsi yake. Na katika undugu wa binadamu, kulluna aulad Adam, sisi sote baba yetu ni Adam, mama yetu ni Hawa. Lazima tuwe na uchungu ya kuokoa watu. Tuna uchungu kwamba watu mpaka leo bado hawajamtambua Mola wao aliyewaumba, hawajamjua Mtume khairul bariya rahmatan lilalamin, hawajamjua bado. Tupate message hii na insha Allahu taala, ndugu zangu Waislamu, huyu Masai ni kama ametumwa na Mwenyezi Mungu tufikishe sisi Waislamu wa leo message na risala, tena risala kali kabisa, tusikilize kwa makini. Bismillah.
hatujawahi kukataa kuwa Waislamu,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anasema sisi hatujawahi kukataa kuwa Waislamu. Ina maana tungeujua tu Uislamu basi tungesilimu. Imefika? Imefika, atarudia tena.
bali nyinyi hamjawahi kuja kwetu.
Anasema sisi hatujawahi kuukataa Uislamu, bali nyinyi hamjawahi kuja kwetu. Message imefika.
Sisi hatujawahi kuukataa Uislamu, lakini nyinyi hamjawahi kuja kwetu. Nafikiri risala imefika. Risala imefika. Anarudia tena.
Ndugu zangu Waislamu, kwa kadri maisha yetu nilivyoendelea hapo kijijini au nje yote ambao wapo watu ambao kule porini, hatujawahi kukataa kupokea Uislamu, bali nyinyi hatujawahi kuwaona
La haula wala quwwata illa billah. Tutamjibu nini Mwenyezi Mungu? Wapendwa watazamaji, enyi walinganiaji, ana wenzake wangapi ambao ni Masai kama yeye, waliokuwa katika vichakachaka vya mbali, vijiji mbalimbali, miji ya mbali ambayo bado haijawahi kufikia au kufikiwa na Uislamu. Wewe kama ni shekhe unaishi katika nyumba yako, nyumba yako huende kawa 5 star, 7 star. Wapo katika wanaolingania dini potofu wanaishi maisha dhalili kuliko unayoyajua wewe, maisha dhalili kabisa katikati ya mapori huko, lakini wanakwenda kupotosha watu, wanakwenda kuwatia katika dini ambazo sio dini ya Mwenyezi Mungu kabisa, lakini wanastahamili kila aina ya maudhi, kila aina ya karaha, kila aina ya maradhi, mbu zao, malaria yao, lakini wanakubali yote haya kwa ajili ya kupotosha watu. Mimi na wewe je? Mimi na wewe je, tupo tayari? Masai huyu anatuita, na mfano wake anaweza kuwa Masai, Mzungu, Mhindi, wote kama huyu ni wengi sana ulimwengu huu. Wanatuita twende tuwaite katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakwambia hatujawahi kukataa Uislamu, lakini nyinyi hamjawahi kuja kwetu.
kuja kutuletea dini hii ambayo inafanana kabisa na mila na desturi zetu. Ndugu zangu Waislamu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nafikiri mpendwa mtazamaji, barua imefika. Nafikiri kipindi chetu cha leo kitakuwa kina athari kubwa katika nafsi yako kama ni mlinganiaji. Tumeona kwamba juhudi kubwa kabisa zinafanywa, na hii ni risala adhimu kabisa kwetu sisi wahadhiri na walinganiaji, hasa walinganiaji wa Kiarabu. Ndio maana ikasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, na kama mtaacha njia hii basi Mwenyezi Mungu atawaleta wengine. Angalia mashekhe wahadhiri wakubwa kabisa waliobobea leo katika ulimwengu wa Uislamu, utakuta wanatoka uzunguni au katika nchi za India. Sisi tuna risala adhima kabisa, ndugu zangu Waislamu, ya kufikisha dini ya Mwenyezi Mungu ambayo imeteremka kwa lugha yetu ya Kiarabu, kwa lugha yetu sisi ya lughatul Quran al-Karim. Tukwapi sisi kama ni walingania na wahadhiri wote ulimwenguni? Tuamke ndugu zangu Waislamu, na tujue wapo wengi sana wana haja na dini, wana haja kuokoka na ghadhabu na adhabu za Mwenyezi Mungu kabla hatujafika siku ya Kiyama tukawa hatuna la kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasema narudia tena, Channel Istiqama inaita na ina wito wake kama ni wahadhiri wa ulimwengu mzima, dunia nzima. Jamani, taalu ila kalimatin sawa, njooni katika neno moja, tukae kitako, tuanze da'wa ya nguvu, da'wa ya kuleta watu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe Zakir Naik wengi katika dunia hii, tuwe watu ambao wapo tayari kuokoa ulimwengu, yani mashakili yote ya duniani yataondoka kupitia Uislamu. Tuzingatie ndugu zangu Waislamu, lakini pia kipindi cha klipu na faida kitaendelea. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa kipindi hichi kio kina athari kubwa katika nafsi yako na moyo wako na ukifanya kazi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Asanteni sana wapendwa watazamaji kwa kujumuika nasi. Insha Allah tukijaliwa tukutane tena kesho, Mungu akitupa nafasi. Muda wetu ule ule, hakikisha usipitwe na kile kipindi pendwa, njoo ufaidike. Tukutane hapa hapa, kawambie na wenzio. Huu ni muendelezo wa vipindi, sio ujio. Ni kipindi chako wewe, na kama nilivyokwisha sema ni clip na faida. Karibuni tena kesho, mkono kwa mkono hadi peponi.